Karibu kwenye season namba 2, ndoa za ulimwengu wa roho. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Kibiblia, mtu mwenye sifa ya kuwa mke wa mtu au mume wa mtu ni yule mwenye mwili anayeishi katika ulimwengu wa dunia hii, si anayeishi katika ulimwengu wa wafu, wala ulimwengu wa roho, wala ulimwengu wa majini, wala ulimwengu wa kipepo. Amiliki mtu ambaye yuko katika ulimwengu wa dunia hii. Yaani mtu ambaye yuko katika ulimwengu wa dunia hii ataoa na kuolewa na mtu ambaye yuko katika ulimwengu wa dunia hii kibiblia. Maana jambo hili limeonekana katika kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 22 mstari wa 30. Kwa maana katika kiama hawaoi wala waolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Tafsiri yake ni kwamba katika ulimwengu wa roho hawaoi wala hawaolewi, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna namna ambayo Mungu ametengeneza ili kusiwe na mwingiliano wa tamaa za moja kwa moja. Kuna namna ambayo Mungu ameweka miili yetu sisi ndio ihusishwe na tamaa za kingono, kwa sababu ina via vya uzazi. Unapoongelea katika ulimwengu wa roho, tunaongelea maisha ambayo hakuna via vya uzazi, hakuna miili hii. Iko miili mingine ambayo Mungu mwenyewe ameitengeneza kwa namna ambayo yeye anaona iko sawa sawa. Kwa hiyo kinachohusika na tamaa za mwili ni mwili wenyewe, sawa na Warumi 6:12. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, tamaa za mwili. Kwa hiyo kinachohusika na tamaa za kidunia hii ni mwili, sawa na kitabu cha Warumi 6:12. 15:40 wa Korinto wa kwanza. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Wakorinto wa kwanza 15:40. Utagundua kwamba mwili wa duniani ndio mwili unaohusika na tamaa, ndio mwili unaohusika na matendo yote ya kidunia. Lakini mwili wa rohoni huo unahusika na matendo ya kiroho, matendo ambayo Mungu mwenyewe amekuwa ameyaweka kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho. Sasa nirudi kwenye ile hali ya ndoa ya kipepo. Narudi kwenye hali ya ndoa ya kipepo ambayo watu wengi wako na ndoa hiyo au wako na ndoa hizo, na nitakueleza ni ndoa ambazo mtu anaweza kaingiaje. Inawezekanaje mtu akajikuta yuko na jini maaba? Inawezekanaje mtu akajikuta ameolewa na jini, na mzimu wa kifamilia, yani yeye ndio mke wa ule mzimu? Inawezekanaje mtu akajikuta ameangukia kwenye roho za masturbation na amekuwa na wanawake hao katika ulimwengu wa roho? Inawezekanaje mtu akawa ni mke wa mtu katika ulimwengu wa roho na ikiwa tayari yuko na ndoa, na ikiwa tayari amefunga ndoa takatifu, tena huenda kanisani? Inawezekanaje mambo haya? Nitakueleza na ninaamini Roho Mtakatifu ataweza kutusaidia kufunua mambo haya. Nianze na majini. Unapoongelea majini, ni roho chafu za adui shetani ambazo anazitumia kama mawakala wake kwa ajili ya kutimiza mambo fulani fulani. Ni kama vile katika imani tunaamini kwamba Mungu anatumia malaika wake kuweza kutufikishia ujumbe, kuweza kufanya mambo mbalimbali. Na malaika hao utaona kuna malaika ambao wanahusika na kazi fulani fulani. Wako malaika ambao kazi yao ni kutuhudumia, wako malaika ambao kazi yao ni kutusaidia, wapo malaika ambao kazi, yani malaika wako na kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo vivyo hivyo hata majini au mapepo yako na kazi tofauti tofauti. Kuna majini ambayo kazi yao ni kwa ajili ya kuharibu ndoa au kwa ajili ya kukamata wanaume au wanawake kwa njia fulani ambayo wao wanaona kwamba wanakuja katika hali ya kukuridhisha au kukufurahisha, lakini wapo kwa ajili ya kufunga maisha yako. Binafsi, toka nianze kusoma Biblia sijakutana na andiko linalosema tumepewa mamlaka ya kuua pepo. Ninaolijua tumepewa mamlaka ya kutoa pepo. Kwa hiyo kuua si kazi yetu. Viumbe vya kiroho haviuliwi, huwezi kukiua kiumbe cha kiroho. Na ndio maana Bwana Yesu katika maandiko na Biblia katika maandiko kuna mahali kasema kwamba tusiwaogope wanadamu wanaoweza kuua mwili wasiweze kuiua roho. Tumuogope Mungu anayeweza kuua roho na mwili pia. Sasa utagundua kwamba roho hakuna mtu anayeweza kuiua. Sijui kama kuna mtu ana reference ya andiko sahihi la kuonyesha kwamba tunaweza tukamuua shetani. Shetani huwezi kumuua kwa sababu yupo kwa kazi maalum na angamizo lake ni ile siku ya kiyama baada ya hukumu. Kwa hiyo vile ni viumbe vyake ambavyo anavitumia kama mawakala.
ambao hauwezi ukawaangamiza mawakala wakati mkubwa wao bado yuko hai. Biblia inasema kwamba mtu mwenye nguvu akitaka aweze kuteka nyumba au aweze kuteka mahali, lazima sharti kwanza amkamate, amteke yule mwenye nguvu, ndivyo aweze kuingia ndani. Kwa hiyo ukitaka uue pepo au uue jini, ni lazima umteke kwanza shetani mwenyewe, umuue, ndio uweze kuua hawa vibaraka wake. Katika Agano la Kale walikuwa wanaua mtu mwenye pepo. Yaani ukiwa na pepo au ukiwa mchawi au ukiwa unapandisha pepo, wewe ndio unauliwa wewe, hayauliwi mapepo walio ndani yako. Kwa hiyo waliamini kwamba kwa kukuua wewe wameua hayo mapepo. Biblia inasema kwenye Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 27, tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa, watakapompiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao au wenyewe. Kwa hiyo pepo nao wana kazi tofauti tofauti. Kuna mapepo mahaba na kuna mapepo yanafanya kazi nyingine tofauti tofauti. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura 22:22, Bwana akamwambia jinsi gani? Utaona hapa akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Utagundua ya kwamba kuna pepo wa kazi mbalimbali. Kwa hiyo huyu akasema huyu pepo anaonekana kuwa ni pepo wa uongo. Utagundua kwamba kuna pepo wa uongo, kuna pepo wa utambuzi, sawa na kitabu cha Samueli wa kwanza sura 28 mstari wa 9. Kwa hiyo yako ya aina nyingi. Sasa nitakuelezea zaidi kwa habari ya haya ambayo yanaonekana kwetu kutusumbua au kusumbua maisha ya wengi, ambayo yanaonekana kama ni majini mahaba au wanaume wa kipepo au wanawake wa kipepo ambao wanasumbua maisha ya watu wengi. Kwa hiyo kwa maandiko hayo utagundua kwamba vivyo hivyo mapepo na majini yako ya aina nyingi yanafanya kazi tofauti tofauti, lakini yote kumpelekea maslahi shetani. Na sisi pia watumishi wa Mungu tumepewa mamlaka vivyo hivyo ya kuziondoa na kupooza magonjwa. Sasa katika Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 31, wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Utagundua kwamba Bwana Yesu alipoingia katika ng'ambo alikutana na watu wenye pepo wawili katika nchi ya Wagerasi. Alipokutana na wale wenye pepo wawili, alipokuwa anaamuru zile pepo zitoke, zile pepo zikamuomba, zikasema kwamba tunaomba tutoke tuwaingie nguruwe. Kwa jambo hili unagundua kwamba baada ya pepo kutoka kwa mtu, iwe ameombewa au amefanyiwa jambo lolote lile la kutolewa pepo, yale mapepo hayarudi baharini moja kwa moja. Mengine anatafuta mtu ambaye yuko na imani haba au yuko na udhaifu fulani kiroho, yanamvamia. Na wengi wa watu wamevamiwa na majini mahaba kulingana na udhaifu wao fulani. Yaani mara nyingi jini mahaba linamvamia mtu mwenye kitu kama hicho. Yaani kulingana na hali kama ile ya unajisi fulani, ndio hiyo hiyo hali ambayo yale majini yanaweza kukuvamia. Kwa hiyo kulingana na udhaifu fulani ambao uko nao, pengine labda uko na mawazo, umeumizwa, uko na stress, umeumizwa katika mahusiano, au pengine umepitia mambo magumu katika mahusiano, kuna vidonda uko navyo, kuna uchungu uko nao. Kwa hiyo shetani au lile pepo linaangalia mahali penye udhaifu, linakuja kufanya kama faraja ndani yako, lakini kumbe ndio tayari umeshaharibikiwa. 3:6 Timotheo wa pili, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka. Na kuchukua mateka. Tuangalie ni watu gani wanaweza kuchukuliwa mateka. Wanawake wajinga wenye mzigo ya dhambi, wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Kwa hiyo watu wenye mizigo ya jambo fulani ambalo linamuumiza ni mara nyingi sana wanaweza wakavamiwa na roho hizi. Mara nyingi sana mtu mwenyewe amevamiwa na jini mahaba. Mara nyingi kuna mahali au kuna kipindi alishawahi pitia maumivu, na kile kipindi cha moyo kuumia, kipindi cha moyo kusononeka, ndipo shetani akapenyeza akaingia na kufanya mateka kwenye eneo lile. Muda wangu hautoshi. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, niliyekuwa nawe katika ndoa za ulimwengu wa roho au ndoa za rohoni. Unaweza ukafuatilia season namba 3 kwa namba yangu ya WhatsApp hiyo, kama unayo basi baki hapo hapo utapata season inayofuata, lakini kama huna chukua namba hiyo. Pia tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki sana. Mwisho wa season hii tutakuwa na maombezi ambayo Ataweza kutusaidia. Nia yangu ni kupata ufahamu na zaidi ya hayo tuweze kumwomba Mungu na tuwe huru kabisa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.